Umetoka kwenye vitunguu maboga, umetoka kwenye maboga tunakula na maparachichi. Wewe mbona utulii wewe? Kaa kwenye uelekeo, hata kama unaliona jangwa, tulia hapo, maana Mungu atashusha malaika, watakufungua macho, utaona sawa sawa. Haleluya! Mtumishi, niombee, naona biashara yangu inapigwa. Haipigwi, hujatuliza medula oblongata. Ili gorofa lako halijatulia, tulizana kwanza. Vitu vingine sio vya kukemea, vitu vingine sio vya mapepo toka, ni watu kutulia. Unapokuwa kwenye jangwa, hapo jangwani pia kuna njia tena nzuri nyeupe, hapo unavuka, unamtukuza Mungu aliye hai. Ungeshamiliki gari lako, ungeshamiliki nyumba yako, lakini hutulii wewe, unahamahama. Hebu mwambie mwenzako, tatizo ni nini unahamahama? Hili na hili na hili, lakini hivi ninavyoongea na wewe, maombi yako hayana uelekeo. Mpaka Biblia inakwambia leteni hoja zenye nguvu, maana unapoteza uelekeo. Umesema mboga huku unasema ugali, huku ubwabwa, huku si. Kaa kwenye laini, kaa kwenye barabara. Kile unachomwambia Bwana hakikisha unaenda naye mpaka anakitimiza. Haleluya! Ninaposema mwiki hii ninakwenda kuombea watoto wangu, ninakwenda kuombea elimu, ninakwenda kuombea taifa, basi simama na maombi hayo, msipoteze uelekeo wapendwa. Maombi yenu wakati mwingine hayajibiwi, mnaisumbua madhabahu ya Mungu aliye hai, maana hamueleweki eleweki, mnahamahama, unahangaika. Acha kuhangaika, onyesha uelekeo ili ukutane na malaika mbele. Haleluya! Sikiliza, kilichowafanya wana wa Israeli wachelewe kufika ni kwa sababu walikuwa wanapoteza uelekeo. Wao wanaambiwa wasonge mbele, wananung'unika, wanataka matikiti. Sasa matikiti ndio lengo. Wananung'unika, wanataka nyama, nyama lilikuwa ndio lengo. Wanahangaikia vitu vingine. Wingu linakwenda, wao wananung'unika. Wingu linatembea, wao wananung'unika. Sikiliza mtu wa Mungu, kabla hujafika mahali tayari upako ulishafika pale unapohitaji. Yaani kabla wewe hujaomba, upako ulishafika, majibu yalishafika. Ni wewe sasa kujua kanuni ya kutoka hatua moja kwenda nyingine mpaka ufike pale ambapo upako ulipo. Walikuwa wananung'unika kwa sababu wingu limeenda. Wingu lilipaswa likiwa linakwenda, nao wao wanakwenda. Likisogea nao, sasa wingu linasogea, wao wamekaa wanataka maparachichi. Wamekaa pale wanataka matikiti maji. Inuka sasa. Nasema inuka sasa. Biblia inasema hivi, kabla hujaomba mimi nimeshatanguliza majibu, na kabla hujanena tayari nimekwisha kukusikia. Na ndio maana Hajiri, wakati uko katika mazingira hayo, Mungu amekwisha ona nini kinaendelea. Unaona nini mbele yako? Unaona nini mbele yako? Hebu weka mkono wako kifuani, sema Bwana Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, nipe macho ya kuona pamoja na wewe. Namba tatu, jangwa ni sehemu kavu, yaani ni sehemu kame. Jangwa ni sehemu kame. Huwa jangwani mimea inakosa nguvu, haiwezi ikapata nguvu jangwani. Mimea inapoteza ule ustawi wake, ni sehemu kame kabisa. Na kuna watu wako kwenye ukame kabisa. Unajitahidi kusali lakini wewe ni mkame, yaani unaona kabisa mimi ni mtupu. Ninajitahidi kufanya ibada lakini mambo ni magumu. Upo kwenye aina fulani ya ukame. Kama hivi ambavyo huyu mama yuko jangwani, yupo kwenye ukame mzito, upo kwenye aina fulani ya ukame. Shetani anachokifanya ukiwa kwenye ukame, anachokifanya shetani ukiwa kwenye ukame au jangwani ni kunyonya maji maji yaliyoko ndani yako. Maanake ananyonya ule utukufu, anakamua kila kitu chema cha kimungu ndani yako. Ninaongea na watu ambao mmekamuliwa pia hapa. Yaani unashangaa hata ile nguvu ya kuomba kuamka usiku imeisha. Kilichobaki ni jangwa. Ninaposema jangwa ni changamoto zako. Haleluya. Kwa shetani anachokifanya ni kukunyonya ile nguvu ya kimungu. Anaondoa vitu vyote ndani yako, anakubakiza mtupu. Na ndio maana hata ukilisikia neno linahubiriwa huoni, unaona kama masaa yaende nitoke, kwa sababu huku ndani kumenyonywa. Hebu mwambie mwenzako, umenyonywa kwa asilimia ngapi? Muulize.